Tutumie fursa hii kulikumbusha kanisa na taifa kwamba matukio ya kuwa na vibaka mitaani, watoto wa ibilisi na panyarodi haitoshi tu kuwadhibiti kwa kuwakamata na kuwasweka gerezani. Hiyo ni hatua ndogo sana. Dawa ni kurudi kwenye maadili na mafundisho ya kidini. Haipo njia ya mkato. Ukimkamata panyarodi leo hujatibu bado, maana umeogopesha tu. Mkamate sawa, lakini sasa rudi kwenye misingi iliyomomonyoka, ujenge upya. Tuchukue fursa hii pia kuagiza kanisa kuwa na programu imara za malezi ya watoto. Pasipokuwa na programu hizo, tutaendelea kushuhudia machafuko katika makanisa, machafuko katika mabasi, machafuko katika majumba na machafuko katika ndoa. Tukifanya hivi, tukilea watoto vizuri, tutaokoa taifa na kuimarisha vizazi vijavyo. Sisi Tanga tumeanza, na hapa tuwapongeze sana mitaa yote yenye walimu na vipindi vya watoto kila siku. Tuwapongeze watoto na walimu kwa kujitoa kujifunza. Tuwapongeze wazazi wanaowaruhusu watoto kwenda kujifunza. Tuwapongeze sana makasisi, mashemasi na makatekista wanaojali kulea watoto. Hongereni mtaa wa Msambiazi na kwa Samangube kwa kuonyesha mfano. Na hapa tuwaombe walimu wengine mwende kwenye makanisa yale mkaone program zinazoendelea pale. Vinginevyo hatuna njia ya mkato ya kulea upya kanisa na taifa. Bwana Yesu anasema, ole ni kwa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja, lakini ole kwake mtu yule aletaye jambo la kukosesha. Mathayo sura ya 18 aya 7. Tunakuombea ubadili muonekano wa taswira yako kwa watoto, maana maandiko yanatuagiza mlee mtoto katika njia ya Bwana, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Lakini hata falsafa ya Kiswahili inatukumbusha mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na samaki mkunje angali mbichi, akikauka utakumbana na panya lote, utakumbana na mtoto wa Ibilisi, utakumbana na vibaka, utakumbana na majambazi, utakumbana na washika bunduki, utakumbana na ndoa zinazosambaratika. Tukikunja mapema, tutakuwa na taifa na kanisa lililosimama imara.